Sisi ndo wale watoto wa maskini ambao hata elimu hatukuweza kupata, na sisi ndo wale watoto wa maskini ambao mchana kutwa usiku kucha tunakimbizana tunuke kikwapa, mtoto wa Mwigulu Nchemba asome vizuri, Kikwete na familia yake waendelee kulitawala hili taifa. Sisi hatunaga pa kwenda. Sisi ni wale ambao tuko hapa, tutekwe tufe au tubaki hapa, nchi ingie kwenye machafuko, sisi hatuna pa kwenda. Sisi ndo wale ambao pakikucha tunamshukuru Mungu tumeiona siku nyingine, hatuna tumaini la kuiona siku nyingine. Hivyo jua likichwea tukiwa salama tunamshukuru Mungu sana. Sisi ndo wale ambao tupo tu tunafanya kazi yoyote ile inayojitokeza mbele yetu, ili mradi na sisi tule tuende chooni. Sio kwamba tunakula tunahitaji kuwa na afya njema, ila tunakula ili tuujaze utumbo wetu, tumbo lijae tusife, kwa sababu mwanadamu hawezi kuishi bila kula. Sijui ni wangapi wanajua kwamba Lissu anateseka kwa ajili yao. Sijui kabisa yani. Ni wangapi wanafahamu kwamba Lissu analipigania hili taifa? Lissu anapigania watoto wa maskini. Kuna watu wanafikiri kwamba Lissu yupo gerezani kwa kesi ya uhaini. Si kweli. Lissu hayuko gerezani kwa kesi ya uhaini. Lissu yuko gerezani kwa kesi ya uranium. Nyie mlikuwa mnajua hili? Kwa mjui. Ninyi mnaambiwa Lissu ameshikiliwa kwa kesi ya uhaini. Lakini Lissu issue ni uranium. Yuko takataka mmoja anaitwa Rostam. Ndo dalali anayeliuza hili taifa. Anadalalia kila kitu kwenye hii nchi. Of course sio Mtanzania. Tanzania haina watu weupe, haina watu weupe. Asili yake sio Mwafrika. Hana uchungu na hili taifa. Sijui watawala wamemwaminije miaka nenda miaka rudi. Wangapi mlikuwa mnajua kwamba Rostam ndiye anayeshinikiza Lissu asitoke gerezani? Lakini maskini mnashangilia. Mnajua kwamba Lissu anapambana na hili taifa kwa ajili ya watoto wenu. Kwani Lissu anakosa nini? Lissu ana pesa za kuendesha maisha. Lissu akiamua kwenda kuishi Ulaya anaishi, lakini amechagua kubaki hapa. Lissu mwili wake una chuma zaidi ya 10, lakini analala gerezani chini, anateseka kwa ajili yenu. Narudia tena, mtaamua moja: tuungane kama wenye nguvu walivyoungana, au tuendelee kuwa separately, wenye nguvu waendelee kuuza ili taifa vipande vipande. Kuna mambo yanauma sana, kuna mambo yanaumiza sana. Mimi ni wasii wa Tanzania. Watawala wameamua kuliuza ili taifa vipande vipande. Wenye nguvu wameungana ipasavyo. Maskini hatutaki kuungana, kila mmoja anakimbia kivyake. Of course najua tunapitia wakati mgumu sana. Of course najua tuna shida. Umaskini umetukeep busy kiasi kwamba tukipoteza lisali moja watoto wanalala njaa. Lakini ifike mahali tujitahidi, angalau robo ya siku tuitumie kulifikiria taifa letu. Fikiria leo ni mwaka 2025 tunapitia haya. Miaka mingine 25 ijayo, 2050, watoto wetu watakuwa wapi? Watoto wenu tutakuwa wapi? Wajukuu wenu tutakuwa wapi? Tanzania tuungane. Huu ni wakati wa kuungana. Kuna mambo yanauma, kuna mambo yanaliza machozi. Eti Rostam wa kushinikiza Lissu aendelee kuteseka gerezani, aendelee kudalalia kila aina ya rasilimali nchi hii. Rostam mwenyewe sio Mtanzania. Mambo yanauma sana. No reforms, no election.